Mungu kwa sababu ameendelea kutujalia wema wake, ameendelea kututunza, lakini pia ameendelea kutuhifadhi katika mikono yake iliyo salama. Leo ni siku nyingine na tunamshukuru Mungu kutoka kwenye madhabahu ya siri za Biblia. Mungu anaendelea kutusaidia, Mungu anaendelea kutupa nguvu na kuongoza hatua zetu. Ameturuhusu leo pia tushirikiane neno la Mungu kutoka madhabahuni, lakini pia tubariki wakati huu ili uwe mkamilifu kabisa na uwe na sababu za ushindi kwenye maisha yetu. Naomba tutazame kitabu cha Zaburi 54. Mimi naitwa Innocent Mashauri wa hapa hapa madhabahu ya siri za Biblia. Zaburi 54 mstari wa 5. Mstari mmoja tu ambao utakupa nguvu ya wakati huu, na mambo mengi zaidi tutayafanya nyakati za usiku. Yani tutaomba sana, lakini pia tutajifunza neno la Mungu wakati wa usiku. Zaburi 54 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, atawarudishia adui zangu ubaya wao, uwaangamize kwa uaminifu wako. Atawarudishia adui zangu ubaya wao, uwaangamize kwa uaminifu wako. Yani uaminifu wako mtu wa Mungu ndio utakaomfanya Mungu awarudishie ubaya adui zako. Sijui unaelewa vizuri. Na huo ubaya utakaorudishwa kwa adui zako ndio utakaowaangamiza. Unajua adui siku zote anakuja ili aharibu mambo yako, adui anakuja ili apoteze mambo yako, adui anakuja ili ateketeze mambo yako. Adui hajawahi kuja kwa jema, hawezi kuja kwa jema kwenye ndoa yako. Adui hawezi kukuazia mema kwenye kazi yako. Adui hawezi kukuazia mema kwenye biashara yako, juu ya afya yako. Yani adui anafurahia kuona bado nalala kitandani, ugonjwa unaendelea kukutesa. Adui anafurahia bado ndoa yako inapitia moto, changamoto nyingi. Adui bado anafurahia wewe kuendelea kupata hasara hata kwenye biashara yako. Adui hawezi kukuwazia mema. Yani sifa kubwa ya adui ni kuona wewe hauendelei mbele. Sifa kubwa ya adui ni kuona wewe haufanikiwi, na hiyo ndio inakuwa furaha yake, yani ndio furaha ya moyo wake. Na maadui wamekuwa wengi sana, maadui wamekuwa wengi kwenye maisha yetu, na ndio maana wakati wote ninakusisitizia mtangulize Mungu, mweke Mungu mbele kwenye mambo yako. Unataka kuingia kwenye mahusiano, mtangulize Mungu. Huenda unayeingia naye kwenye mahusiano akawa anatumiwa na adui na akaharibu kabisa hatima ya maisha yako. Huenda unayetaka kuingia naye kwenye makubaliano ya kibiashara akawa anatumiwa na adui na usifanikiwe kabisa kwenye biashara yako. Nisikilize vizuri, adui ana njia nyingi sana za ndani ndani ambazo ana uwezo wa kuzitumia ili aharibu hatima yako au maisha yako, na mwisho wa siku apoteze kabisa mahusiano yako na Mungu, kwa sababu vile ambavyo ataendelea kukutesa, vile ambavyo ataendelea kukunyanyasa na kukuumiza, utajikuta hauoni kabisa msaada wa Mungu, na mwisho wa siku unapoteza kabisa imani yako na tumaini lako linakata kabisa. Mungu wa mbinguni akusaidie. Leo kutoka madhabahuni nimekujulisha hili neno, mtangulize Mungu mbele kwenye mambo yako. Kama unataka kuanzisha biashara, kama unataka kuingia kazini, una apply sehemu. Unajua wakati mwingine tumekuwa tukiomba tu kazi, wakati mwingine pia hiyo kazi inaweza ikatumika kama mtego wa kuharibu mahusiano yako na Mungu. Yaani ukishaingia kwenye hiyo kazi unajikuta unafungwa kabisa, hauwezi kupata muda wa kusali, hauwezi kupata muda wa kumuomba Mungu, hauwezi kupata muda wa kwenda kanisani. Yaani unakuta ndio umeshafungwa. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo hata maombi ya kazi wakati mwingine uwe unaomba kazi huku ukimwambia Mungu kabisa, Mungu ninaihitaji hii kazi, lakini isinibane, isinikoseshe na wewe, isiniepushe na uwepo wako. Yaani mwambie Mungu hivyo, ninaingia kwenye haya mahusiano, lakini naomba mahusiano haya yawe msingi bora wa mimi kukujua wewe zaidi. Ninaingia kwenye hii ndoa, lakini hii ndoa iwe ni msingi bora wa mimi kukufahamu zaidi Mungu. Yaani tengeneza hayo mazingira wakati wote, na unavyofanya hivyo unapoteza kabisa nguvu ya adui, kwa sababu Zaburi 54 mstari wa 5 inatukumbusha hilo jambo. Uaminifu wako mtu wa Mungu, wewe unayenisikiliza sasa hivi, uaminifu wako ndio utamfanya Mungu arudishe ubaya ambao adui aliutengeneza kwa ajili yako. Sasa huo ubaya unarudishwa kwa adui zako na wataangamizwa mbele yako, yani wataangamizwa kabisa, hautawaona tena. Bwana anakwenda kukupigania wewe, kama kitabu cha Kutoka kinavyotuambia. Bwana atakupigania wewe nawe utanyamaza kimya, wala usiogope mtu wa Mungu. Uaminifu wako ni wa aina gani? Unatakiwa uwe mwaminifu kwenye vitu gani? Kuna maelezo mengi sana kwenye Biblia yanazungumzia kuhusiana na swala la uaminifu. Uaminifu mbele za Mungu ni kutii neno lake, kufuata sheria zake ambazo sio ngumu. Unajua, yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Hakikisha unatii neno la Mungu, na neno la Mungu limejaa vitu vingi sana, limejaa vitu vingi, kuwa na upendo, kukarimu, kuna vitu vingi sana ambavyo vinapatikana ndani ya neno la Mungu. Lakini pia tumesisitiziwa kutoa sadaka, tumesisitiziwa kukutana kama ilivyo desturi ili tuweze kumwabudu Mungu, maana wakutanikapo wawili watatu ama wakusanyikapo kwa jina lake, naye yupo katikati yao. Kwa hiyo hakikisha mtu wa Mungu unafuata zile sheria zote ambazo Mungu anataka tuzifuate kwa kulitii neno la Mungu, kutengeneza nyakati za kuomba, kuhakikisha unatafakari neno la Mungu maishani mwako. Hivi vitu vyote ndio vitatengeneza na kuimarisha uaminifu wako kwa Kwa Mungu. Na huu uaminifu na kukumbusha ndio utakaomfanya Mungu awarudishie ubaya adui zako ambao walikuwa wamepanga mabaya kwenye maisha yako. Hakuna adui ambaye anapanga mema kwenye maisha yako, hakuna adui ambaye anapanga mazuri kwenye maisha yako, hakuna adui ambaye anapanga jambo jema kwenye maisha yako. Adui ni adui tu, usije ukadanganyika. Huenda anakuja kwa sura ya kondoo, huenda anakuja kwa upole sana, anakuja kama mume, anakuja kama mke, lakini kumbe ndani amebeba uadui. Kwa hiyo kuwa makini sana, kuwa makini sana. Uaminifu ukiwa nao ndio utakao kusaidia yeye aangamie, asiwepo kabisa na wewe. Either auondoe ubaya ulioko ndani yake au apotee kabisa kwenye mazingira yako, yani asiwepo kwenye safari yako ya mafanikio. Ninakuombea hivyo kwa wakati huu. Mungu wa mbinguni akusaidie, akuepushe na wabaya, akuepushe na maadui ambao wamekuwa wakipanga hila mbele zako, akuepushe na maadui ambao wamekuwa wakipanga mabaya mbele zako kwa jina la Yesu Kristo. Walipanga uangamie, lakini wanakwenda kuangamia wao. Walipanga ufe kutokana na magonjwa yanayokuandama, lakini wanakwenda kufa wao. Wewe utaishi na utautangaza wokovu wa Bwana. Waliopanga mabaya kwenye biashara yako wanakwenda kuharibikiwa wao. Watakushangaa ukipita katikati yao ukiwa na mafanikio tele. Waliopanga usifanikiwe kwenye ndoa yako kwa sababu ya migogoro inayoendelea, utashangaa ndoa yako itakuwa na amani na utatabasamu na mume wako na mke wako mbele ya maadui zako. Na kila aina ya mtesi aliyesimama kwa ajili ya kuharibu maisha yako anaharibikiwa yeye na familia yake kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu ninatangaza moto wa Roho Mtakatifu ukateketeze wabaya wako mahali popote wapo, ukaharibu wabaya wako mahali popote wamejificha, vikao wanavyokaa kwa ajili ya kuharibu maisha yako, vikao wanavyokaa kwa ajili ya kuharibu ndoa yako, wasifanikiwe. Tunasambaratisha vikao vyao, tunasambaratisha maagano yao, tunasambaratisha makubaliano yao, hayatafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kutoka madhabahuni, nguvu za Mungu zinakwenda kukulinda, nguvu za Mungu zinakwenda kukutunza, na nguvu za Mungu zinakwenda kukusaidia. Mtu wa Mungu, usiwe na mashaka, usiogope, epuka roho ya hofu. Usiwe na hofu kwenye maisha yako, kwa sababu Bwana atakupigania wewe, nawe utanyamaza kimya, na uaminifu wako ndio utakaomfanya Mungu awarudishie ubaya adui zako na wataangamizwa kabisa. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni madhabahu ya siri za Biblia. Nikutakie wakati mwema. Shalom.